Alama za familia yenye furaha. Mungu amekusudia ya kwamba ulimwengu ukikupiga huko nje, ukasononeshwa kazini, ukaumizwa wapi, ukirudi nyumbani kamoyo katulie. Bwana asifiwe. Yaani kuwe na raha nyumbani, kuwe na furaha nyumbani. Sasa shetani anatuibia, kazini anaiba, nyumbani anaiba, kila mahali. Yani unasema naenda nyumbani kupumzika, ndio unafika unachoka zaidi. Bwana asifiwe. Kama sio mume basi mke, kama sio mke watoto wametibua jambo, unaanza tena mahangaiko. Sasa lazima ujue nini kinatakiwa kionekane kwenye familia yako, na usipokiona unatakiwa kukidai kwa maombi. Jambo la kwanza au alama ya kwanza, familia yenye furaha ina michezo ya furaha. Familia yenye furaha ina michezo ya furaha. Ukiona nyumbani kuna userious ule, yani kama maroboti fulani hivi mmekaa, hakuna kicheko, hakuna tabasamu, yani kila mtu kamkazia mwenzake tu. We mama fulani, leta hiki. Mama, be baba. Yani kama vita hivi inaendelea. Ujue kuna kitu kinamisi, hakuko sawa. Nyumba inatakiwa kuwa na amani, mioyo yani iwe miepesi. Sasa kuna watu ulivyomkuta ofisini ndivyo hivyo hivyo nyumbani. Bwana asifiwe. Haleluya. Mama yangu mzazi, siku ya kwanza alipoambiwa kwamba mwanao huwa anasimama na kuhubiri, akasema huyu. Wakamwambia ndio. Akanivuta pembeni. Vituko unavyofanya nyumbani ndio unaenda kuwafanyia watu kule madhabahuni. Kwa sababu tukiwa nyumbani tunafurahi. Sasa hajawahi niona, anasikia mtu anaenda kuhubiri hivi. Unavyoniona hapa, nikirudi niko na mtoto wangu, sio mchungaji, ni baba na mwanae. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukinikuta niko na mke wangu, ni mtu na mume wake. Ukinikuta niko na rafiki zangu, ni mtu na rafiki zake. Hawa tunaotembea nao wanajua hawa. Yaani tukisha ondoka kwenye huu upako, tuna kaladha ketu fulani kakufurahi, kakucheka pamoja, maisha yaendelee. Sasa wewe yani mudi uliotoka nayo kazini ya ujazima ndio hiyo hiyo unaingia nayo nyumbani. Hey, jamani. Bwana asifiwe. Kama ni konda unataka upige debe mpaka nyumbani. Kama ni askari unataka wote wawe gwaride tu kwata humo ndani. Lazima ujiumbie hali fulani hivi. Familia yako inapaswa kupambwa na michezo. Katika mchezo ambao sitausahau kwenye maisha yangu ni wakati tunakula, baba yangu alichokuwa ananifanyia. Anachukua tonge analikata kubwa, alafu anakuja analiweka mdomoni hivi. Sasa we ni mdogo, huwezi kuliweka lote. Kwa lugha yetu tonge linaitwa ntonji. Kwa hiyo anasema haya mtoto ntonji, ntonji. Na mimi sasa namfanyia mwanangu. Anajua tu baba akinikuta nakula atafanya hivi. Mchezo mwingine ninaupenda, baba alikuwa akinawa maji yale yanakukungutia usoni hivi. Sasa Iringa ni baridi, kwa hiyo akikungutia unashtuka. Na mimi namfanyia hivyo hivyo mwanangu. Anajua kabisa baba nikishamaliza kumnawisha lazima nigeukie huko atanimwagia maji. Bwana asifiwe. Kuna vimichezo fulani hivi vinatakiwa viwepo. Familia iwe laini, iwe na furaha. Yaani tunakuwa wagumu nyumbani. Alafu yani kunapita kama msiba fulani hivi na watu mpo. Yaani kuna watoto wakisikia tu gari ya baba huko ndio wanajifungia vyumbani. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kitu kinaitwa intimacy, upendo ule wa karibu. Najua kacha imetufundisha hivyo kwamba wababa tujitenge na wamama wajitenge. Mimi nilivunja hiyo taratibu ya Kimasai. Watoto walirudi kutoka jando wakaanza kupiga wadada shuleni. Nikaenda kutafuta bakola nikawatandika kwanza wao. Alafu darasani nikaweka mvulana msichana, mvulana msichana, mvulana msichana. Nikute umehama kwenye kiti.
Tunatengeneza uadui fulani hivi ambao ukifika ndani ya maisha uhalisia unahitaji tuelewane. Kuna mambo huwezi kumwambia mtu mpaka ame smile. Sasa unakuta shida unayo ya kumwambia mume, lakini amekuja amekasirika. Unaishia tu kusema, nilikuwa na jambo la kukwambia lakini naona leo sio siku sahihi. Unaligumia tu ndani. Kuna kitu watoto walitamani wamwambie baba, lakini mudi aliyokuja nayo anavumilia. Baba mmoja mtoto wake mpaka anaharibiwa na dereva wa hizi school bus. Yeye ndo anakuwa wa mwisho kupeleka. Akiwa wa mwisho kumpeleka anamfanyia vitu vibaya. Akishuka mtoto anataka kumwambia baba, twende twende twende, kwanza umeshacheleweshwa. Baba, baba, hebu acha kelele bwana, umeshazoea na mama yako anakwenda ndani. Kila akijaribu kufungua mlango haufunguki. Siku anakuja kujua kinachofanyika kwa mtoto, baba analia. Mbona ulikuwa useme kila nikitaka kukuambia unakuwa mkali? Kuna vitu vingine yani vinaenda mpaka vinaiva, kumbe vilitakiwa vitibiwe padogo. Mtu alikuja akaangalia siku hiyo mudi akaona, kuna watu wana hasira hivi. Lazima kuwe na hali fulani ya michezo. Bwana asifiwe. Wababa mko hapa, mara ya mwisho umemshika mke wako mashavu lini? Kumchezea tu hivi, walau hata hiyo stress iishe. Anashinda kwenye moshi, anafanya nini? Wamama mko hapa, baba karudi kachoka, hata kumpokea begi basi. Cheze cheze kapua, mwambie karibu nyumbani. Unaona simba kaingia. Bwana asifiwe. Sasa kinachotokea ni nini? Kwa sababu ya kukosekana kwa hii michezo, wameinuka wadada mjini. Wako kwenye saluni za kiume, wanasubiri waume zenu. Na hela nyingi wa baba wanaacha kule. Wameleta kitu sasa hivi kinaitwa massage. Unaweza kukifanya nyumbani kwa mtoto. Mtoto akiwa anaumwa ni swala la mwili tu kuchoka na maisha haya. Chukua maji ya moto, mlaze hapo, mkande taratibu. Lakini sasa namna ya maisha yetu hatuna hivyo vitu. Kule watu wanaenda wanafanya, baba hakuambii tu. Sasa atasemaje? Kwamba nilienda nilitoa shati? Utatulia hapo nyumbani? Ila kama una macho ya ndani sana utaweza kugundua, mbona leo baba anajisikia aibu aibu kidogo. Kafanya nini huko? Kwa hiyo wako wadada huko kabisa, yani wametulia wanasubiri. Wewe umtibue mume wako, umpe stress, wao wakamtulize kule. Kitu kidogo kabisa. Mara ya mwisho kuinua kijiko kumlisha mume wako lini? Wanawake wa namna hiyo walienda na vita ya pili ya dunia. Wapendwa, ndio maana yani maisha yanakuwa magumu kwa sababu hakuna mahali pa raha. Maisha haya Mungu ametupa tufurahi. Baba fulani hivi unaweza kunichukulia chakula kizuri kidogo hapo? Yaani kabla hajamaliza hicho chakula, mnapenda kwani hapo hamna mahindi? Simpike makande. Leo amependa kula kakuku kakukaanga. Wengine hata hawaombi. We binti uko wapi leo? Nataka nikununulie kuku bwana. Hakikisha kuna michezo ndani ya nyumba. Narudia tena, hakikisha kuna michezo ya furaha ndani ya nyumba. Unajua kwa nini michezo haipo? Tumeihamishia kwenye movie. Hasara unayoipata unapoangalia movie, namba moja, ni kupoteza hisia ambazo ungezipeleka kwa mtoto wako. Wako wa baba wengi sana wanakaa wenyewe peke yao kitandani muda mrefu, mama yuko kule bize anacheka na kulia na video. Kile kicheko na kile kilio kilitakiwa kiwe halisi kwa watoto na mume na mke. Wenzako wanatafuta hela, kwa kuwa katoto umekaona kanateswa na mama wa kambo, Kanaigiza, kanateswa, umekaa unalia. Jamani, wakahurumie. Wanatafuta hela, hebu acha huo ujinga. Wenzako wanaigiza, we unatoa na machozi. Ile hisia inaibiwa. Ilitakiwa iifae familia. Ilitakiwa uhuzunike wakati mwanao anaumia. Kama furaha ilitakiwa iwe ni ndani ya familia, lakini haipo kwa sababu unaipoteza huko. Wapendwa, tunapozungumzia swala la movie ni green resolution screen. Jengo kama hili wanalipaka huko Green Apple ile, wanachezea mchezo wote hapa. Wote hapa. We unaona wanaruka maji, sijui wanatembea nini, wako chumbani. Farasi sijui wamepanda, farasi yuko ndani. Wakiweka hiyo Green Apple, wakiingiza kwenye Adobe hizo za kueditia, wanaweza kutoa ile rangi ya pembeni, wakakiweka kile kitu kwenye mazingira wanayotaka. Kwa hiyo wanaweka hapa carpet, wanalimwagia maji, alafu anaanza kutembea ili yapatikane yale yanayoruka. Anatembea pa pa pa. Wewe unasema, hey, huyu Sterling bwana anatembea kwenye maji. Yuko chumbani anatafuta hela. Ile hisia ilitakiwa iwe harisi kufurahia maisha ya pale nyumbani, unaipoteza kule. Bwana asifiwe. Tusipoteze hiyo hali. Yaani sio ujinga kucheza na mke wako. Ndio maisha ulitakiwa uishi. Jina la Bwana lihimidiwe. Yaani mnajifanya mmesahau wakati ule unachukua ujani, unampitishia pitishia masikioni. Ila ilikuwa ni kabla hujamuoa. Ulipomuoa, hey, una habari tena. Haleluya. Yeremia 31 aya ya 4. Mtaniambia sasa hiyo mistari ya Biblia unaipata wapi watu wanacheza nyumbani? Twende taratibu tuone. Yeremia 31 aya ya 4. Anasema, mara ya pili nitakujenga nawe utajengwa. E Bikira wa Yerusalemu, mara ya pili utapambwa kwa matari yako, nawe utatokea katika michezo ya wanaofurahi. Wanaofurahi wanayo michezo yao. Ukiona haipo manake kuna kafuraha kamepungua. Kama mtu bado anamfurahia mwenzake, kuna michezo yao. Watu ambao ni mashosti sana, wanaposalimiana utaona yani hawaanzi hapa, wanavuta huku mbali pa, alafu wanashikana mikono hivi. Kuna vimichezo fulani. Sasa umerudi, baba nani, habari za kazi? Ah, salama. Ujue tayari. Ingia kwenye maombi mapema. Mama fulani, mmeshindaje hapa? Ni vizuri tu. Huyo. Ujue basi pameisha. Hakuko sawa. Bwana asifiwe. Kuna kafuraha fulani hivi kanazalishaga mfumo wa maisha. Watu wanapenda hivyo. Na ndiko kanakotakiwa kuwa nyumbani. Nikirudi nikapaki gari tu hapo nje. Mtoto akiona taa zimezimwa kwa sababu anarudi usiku, mbio anakuja kwenye mlango wa gari. Baba, shikamoo. Leo umeletea nini? Anajua baba yake akirudi lazima aje na kitu chochote. Nimekuletea hii. Hii mimi silagi, ngoja nimpelekee mama. Anakimbia anaenda kwa mamake. Baba akaniletea hii, mimi sikulagi, kula mwenyewe. Sasa tukikosa hiyo, familia inakuwa ngumu. Yaani kila mtu anakaa kwa huzuni. Tatizo linatokea mpaka ukaje kulisikia. Ni kama unaishi mkoa mwingine, kumbe mko hapo hapo. Itabidi turudishe vile vitanda vya mnati vile. Maana hizi 6 kwa 6 hizi watu wanakimbiana. Kwa hiyo bora tulete kale kadogo kadogo kale. Hakuna hata pa kugeukia. Mhubiri 8:15 anasema, kisha nikaisifu furaha, kwa sababu mwanadamu hana neno lolote lililo jema chini ya jua kuliko kula na kunywa na kucheka. Chini ya jua hapa furaha yetu, tule, tunywe, tucheke. Hiki kicheko kipo nyumbani. Kuna watu wanakula kwa machozi, kuna watu wanakunywa kwa machozi. Chakula chako mwenyewe ukisikia hata ladha. Kwa nini? Kwa sababu kicheko hakipo.
Turudishe kicheko. Tusifanye kicheko kipotee kama wali wa maharage. Si mnajua wali wa maharage siku hizi kuupata ni shida. Kwa sababu ya gesi, watu hawataki kupika maharage kwenye gesi. Watu tulikuwa tunapenda tukiamka asubuhi unaenda shule kakipolo kako na wali wa maharage, sha. Sasa hivi akapo. Kwa hiyo mrudishe hicho kicheko. Kicheko kirudi. Bwana asifiwe. Tufurahishane. Hakuna sababu ya wewe kumuumiza mwenzako. Hakuna sababu kumtendea mabaya. Atanijua. Sinyooshi shati. Ili tu aondoke, amekasirika. Sasa utakutana na akina sisi, usiponyoosha tunanyoosha wenyewe. Mpaka wewe unaanza kukereka sasa. Mbona kama sijafua amefua mwenyewe. Sijanyoosha kanyoosha mwenyewe. Tusiende huko. Hakikisha ya kwamba kunakuwa na furaha na kicheko. Haya mambo yana umuhimu sana kwenye maisha. Ndio yanatutengenezea muonekano mzuri. Ukija ukaomba sana huku ukaomba ukaenda kuwakwaza watoto, kumbuka neno linasema usiwachokoze watoto. Bwana asifiwe. Ukija ukaomba sana huku ukaenda ukamtendea mabaya mume wako au mke wako, kumbuka neno la Malaki linasema ya kwamba ukimtendea hiana mwenzako, Mungu apokei sadaka na asikii maombi. Anataka mimi niwe sababu ya huyu kupona, ya huyu kupona, ya huyu kupona. Amekuja na huzuni apate mahali pa kulia. Sasa sisi mtu analia tu kwenye godoro, kwenye kochi, analoesha kochi na ndani kuna watu. Angelia kwenye bega la mtu, uponyaji wake ungekuwa haraka. Lakini watu wengi, mama akitaka kulia hawezi lia mbele ya mume wake. Anakimbia, anaenda jikoni, analia, anapukuta na maji yake, anarudi kama alikuwa halii. Mimi nyumbani kwangu, mtu yeyote akitoa machozi, hata kama atapukuta na maji, akija tukiangaliana hivi, namwambia hauko sawa. Hamna chochote, namwambia hauko sawa. Sasa kuna vitu vinaharibika mpaka vinafika mwisho hatujui, kwa sababu kuna kaladha fulani hivi kamichezo na vicheko kangekuwa kanatupa taarifa. Mtoto anaamka asubuhi, anavalishwa na usigeli, anaenda shule, anarudi jioni, anavalishwa na usigeli, anatunzwa na usigeli. Mama, hujawahi hata kwenda kuushika mwili wa mtoto wako hivi. Hausigeli hawezi jua kwamba unaoma au hauna homa. Mama ukishika, we mbona mwili wako una joto? Kuna watoto sasa hivi hawapigi mswaki mwezi mzima, kwa sababu we ulichukua dawa na mswaki ukampa usigeli awe anampigisha asubuhi. Hakumbuki hata hilo. Akiamka kakapiga maji pwa pwa pwa, akapukuta hapo, haya kimbia shule. Kaenda nje hapo school bus hiyo, kameondoka. Kanapata vidonda kila mahali, hakuna mtu anajali. Kamekukuta ndio umetoka kazini umechoka, kanajaribu kukuambia kwamba kuna mahali panawasha, mama acha kudekadeka bwana, hebu kachukue chakula ule, unajua kesho shule asubuhi eh? Kanaondoka hivyo hivyo na huzuni yake. Lazima tufike mahali turudishe kale ka kicheko na furaha kwenye familia. Mtoto ajisikie uhuru kuwa na wazazi wake, mume ajisikie uhuru kuwa na mke wake, mke ajisikie uhuru kuwa na mume wake. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Mimi mtoto wangu lazima, yani nikirudi hata kama amelala nitaenda kitandani kwake. I say, we, ataamka hivyo hivyo na usingizi, namwambia babako nimerudi. Uko salama? Hivyo hivyo usingizi najibu niko salama. Tamshika hilo joto la mwili ni hakiki. Mama yake yupo, sio kwamba hayupo, na alimpeleka kulala. Kuna watu hata chumba anachoingia, tena kijana amekuwa kabisa, kijana wa kiume hujawahi ingia humo ndani. Analalia godoro haijafuliwa mwaka mzima, hujui. Kila siku wewe ni kununua dawa za mafua tu. Kumbe shida kule ndani. Nasema hao manyangulo shauri yao. Wewe sema nyangulo ukasahau kwamba ni mwanao.
Kuna gari moja hapa inabeba makokoto, zile kubwa ndio imeandikwa Nyangulo. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwanzo 26. Mwanzo 26. Mungu akusaidie uweze kuona maisha kwa tofauti. Hivi vitu tunavizungumza kama vya kawaida, lakini vina umuhimu sana huko nyumbani kwako. Vina umuhimu sana. Na hapo ndipo wokovu wetu unapimwa. Kama huwezi tunza na kupenda wa kwako, utasemaje unapenda Mungu? Isaka akakaa Gerari. Watu wa mahali hapo wakamuuliza habari za mkewe. Akasema, ni ndugu yangu huyu, maana aliogopa kusema ni mke wangu, watu wa nchi wasije wakamuua kwa ajili ya Rebeka, kwa maana alikuwa mzuri wa uso. Aya ya 8 anasema, ikawa alipokuwa amekaa huko siku nyingi, Abimeleki mfalme wa Wafilisti akachungulia dirishani, akamuona Isaka anacheza cheza na Rebeka mkewe. Ndio maisha ya wanandoa. Sio kuzidishiana chumvi kwenye mboga kwa sababu mmekwazana. Unasema sasa ngoja nimkomeshe. Pakiti nzima unatia. Baba akija kilamba ulimi mmoja tu anakunywa maji lita 2.